Kwanza mimi nimefuatilia kwenye mijadala hiyo kwenye vyombo vya habari, nimeona pia online medias imefanya interview nyingi, na leo asubuhi nimesoma andiko moja la mchambuzi anaitwa Edo Kumwembe, na pale ndiko ambako nafikiri sisi kama media kuna jambo hatulifanyi na tunawanyima haki wanaotufuatilia. Yanga imezungumza value yake ni 100 billion, alafu thamani hiyo uchambuzi wake anashindwa kualikwa mtu anayefahamu masuala ya kiuchumi, anayefahamu mchambuzi wa masuala ya biashara na uwekezaji, anaalikwa Isike, anakuja kuchambua thamani ya bilioni 100 imepatikana vipi. Yaani tukiacha tu mambo yote, kuwasaidia wasikilizaji, watazamaji na Watanzania kwenye mijadala critical kama hii, tunahitaji pia kuwa na critical discussion. Unayechambua 442, 433, wing back, flanks, endelea hapo hapo, hakuna shida. Lakini when it come to valuation ya club, mimi nitoe ombi langu hapa kwa media, tafuteni watu sahihi wa kuwauliza na kuwahoji hayo mambo. Tafuteni wachambuzi wa masuala ya kibiashara, tafuteni wachambuzi wenye masuala wanaofuatilia mambo ya soko la hisa, tafuteni watu wanaofuatilia mambo ya uwekezaji. Wale watu kwa sababu ni field yao, wanaweza kuwagea majibu mazuri ambayo yatakuwa na uelewa kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla. Discussion zote ukizisikiliza hapa ni discussion ambazo zinakwenda kwa watu ambao sio sahihi. That's number one. Lakini number two, watu wengi ambao pia wanahoji ni kama wanataka sisi tufanane nao fukara. Yaani mtu anakwambia Yanga hawezi kuwa na bilioni 100, mbona sisi tuna bilioni 20? Usiforce tufanane. Yaani watu wanalazimisha tufanane kwenye ufukara, haiwezekani. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu waandishi, sitaki kuiweka hii iwe mada leo, tuifungue basi tuanze kuchambua, sitaki. Nataka nyie mfanye jukumu lenu, tafuteni watu sahihi. Sisi kama club tumesha communicate thamani yetu sokoni, value ya Yanga ni 100 billion. Na jana nimegundua kitu kweli bwana, ukishakuwa na hela hautakii kujieleza sana, yaani machawa wataibuka tu kuelezea. Nimeona jana kundi kubwa la watu wanaposti bilioni 100, wanakwambia utajiri una raha bwana. Naonaga tu watu wenye hela wanakuwa na watu wengi nyuma. Yanga sasa hivi toka jana mpaka leo tumekuwa na kundi kubwa la watu wanaojadili hela zetu. Automatic tu hatujawafanya lolote, lakini basi tu ndo tushakuwa na hela tena, thamani ishakuwa kubwa, tumeongeza kundi kubwa la watu ambao sasa hawa ni kama machawa wetu nyuma huko. Inakuwaje hapa? Jamani, hii club ni kubwa. Unafanya comparison si una club gani? Young Africans ni club kubwa Afrika. Hii club ni kubwa. Sio kwa sababu unaona makao makuu yako Jangwani pale mnaona ni kitu chepesi. Young Africans ni club kubwa Afrika. Club kubwa. Na kuna mtu mmoja akanitumia message akasema hata bilioni 100 kama ilikuwa haitoshi hivi, itakuwa ifika hata bilioni 300, 500. Hii club kubwa. Hii klabu sio tu ya kukaa tu kwenye redio ukachambua thamani yake wepesi wepesi. Hii ni klabu kubwa. Na hata sasa hivi nimetoka kuambia wenzenu asubuhi, automatic kama Yanga inakuwa na thamani ya 100 billion, hata viongozi wake thamani yetu ni kubwa. Thamani ya msemaji wa Yanga sasa hivi imepanda. Thamani ya msemaji wa Yanga imepanda kubwa, iko juu kweli kweli. Naweza kufikia thamani ya msemaji wa Yanga ikafika 20 billion. Naweza kufika. Hey, mtu akawa na shughuli yake anataka msemaji wa Yanga ahudhurie, ajue value yake ni kubwa.
Huwezi ukafananisha na wasemaji wadogo wadogo, sijui kina Masanza, sijui Chukuchuku. There is no way msemaji mwenye thamani ya klabu ya 100 billion akafanana nao watu. Wamenialika leo KMC pale kwenye CECAFA au Singida, sijui saa 7 wanacheza mechi, muda wa kuswali wanatwanga pale. 100 billion msemaji wake siwezi kuwa tu mtu mwepesi mwepesi yani. Wamenipa ushauri viongozi. Sasa hivi na mimi kidogo nibadilike. Thamani itakuwa kubwa. Thamani itakuwa kubwa ndugu zanguni. Kwenye vipindi kunialika huko inabidi mbadilishe setup iwe tofauti. Sio kubagua thamani kaka, unadana na thamani. Mkimwalika Chukuchuku mnaweza kwa kiti cha kawaida kaka. Akija msemaji wa Yanga mnatafuta different style. Kiti cha tofauti akae msemaji wa Yanga kuzungumza. You are talking about 100 billion bwana Pablo. 100 billion. Hii club ni kubwa ndugu zanguni. Msikae tu huko YouTube na Google sijui Mamelodi. Yanga ni club kubwa Afrika. Ni club kubwa. Imefanyika tathmini na wataalamu ambao tuliwaamini. Sisi hatukurupuka. Yanga thamani yake haitolewi tu na mtu mmoja kwa sababu analipaga mshahara anasema haya, Yanga thamani yake itolewe hivyo. Ndio maana nataka mtafute watu ambao ni wataalamu kwenye tathmini ya mambo ya kibiashara wawasaidie. Mtu akilipa mshahara leo hivi, jana mmesikia kwenye mkutano mkuu pale wa Yanga, mshahara unafika shilingi ngapi kwa mwaka? 9 billion. Sasa ingekuwa tu watu wanalipa mshahara wanasema kwamba mwaka huu bwana nimelipa mshahara mwingi, nimeongeza ile hela pale. Yanga iko hivyo, tumeajiri watu maalum, kampuni maalum kufanya tathmini na hatukukurupuka. Angalieni muda ambao umetumika, zaidi ya miezi 3, watu wanafanya tathmini kwenye kila details. Tumekuja na thamani sahihi kwa wakati sahihi klabu yetu. Ile thamani haijatolewa sijui na Privadinho, haijatolewa na mtu yoyote, imetolewa na watu wataalamu wabobevu ambao tuliwapa hilo jukumu la kutafuta value ya club. Tunavyosema Yanga inafanya mabadiliko sahihi ya uendeshaji, hizi ndio hatua ambazo waandishi inabidi mzitazame. Angalieni stage ambazo Yanga wanakwenda nazo. Now we are talking about 100 billion. Tunakwenda sasa kutafuta wawekezaji, na katiba yetu imeelekeza wawekezaji wanaanzia wangapi? Watatu. Huwezi kuja peke yako ukataa kuwekeza Young Africans Sports Club. 51 zinakuwa za wanachama, 49 za wawekezaji. Hizo 49 zimezivunja kwenye maeneo matatu. Watu wanafanya tathmini kwenye kila details. Tumekuja na thamani sahihi kwa wakati sahihi klabu yetu. Ile thamani haijatolewa sijui na Privadinho, haijatolewa na mtu yoyote, imetolewa na watu wataalamu wabobevu ambao tuliwapa hilo jukumu la kutafuta value ya club. Tunavyosema Yanga inafanya mabadiliko sahihi ya uendeshaji, hizi ndio hatua ambazo waandishi inabidi mzitazame. Angalieni stage ambazo Yanga wanakwenda nazo. Now we are talking about 100 billion. Tunakwenda sasa kutafuta wawekezaji, na katiba yetu imeelekeza wawekezaji wanaanzia wangapi? Watatu. Huwezi kuja peke yako ukataa kuwekeza Young Africans Sports Club. 51 zinakuwa za wanachama, 49 za wawekezaji. Hizo 49 zimezivunja kwenye maeneo matatu. Shekhe aniangalia ana enjoy, toa nondo eh. Ndio thamani ya msemaji ishapanda. Sasa hivi huwezi kusikia mimi na thamani imepanda kidogo shehe. Aya, jibu ushapata? Ah, leta swali lingine. Sijui ni uoga wameingia wenzetu, sijui ni kitu gani kimewakuta. Yaani sijui ni uoga. Unajua sometimes kuna tunakaaga ofisini tunaangalia mambo yanavyokwenda, tunasema hata kama ni propaganda, mtu mwenye akili timamu hawezi kutengeneza propaganda ya hovyo kama hii. Akili tu timamu ya kawaida. Clip unayozungumzia wewe, hiyo clip ina miaka 2. Young Africans wanakwenda kucheza mechi na Medeama Benjamin Mkapa, na ile mechi tuliita GSM Day. Bosi alinunua tiketi zote kwenye ile mechi, tukawaambia wanachama wetu, in return kashatununulia tiketi bosi, tuvaeni jezi tumuungeni mkono. Hiyo clip ina miaka 3.
Lakini inatumika kuelekea siku ya.
Unaitumia wewe Mbagala Media? Hapana, ndio maana nasema yani ni cheap agenda ambazo sijui kuna uoga, yani watu wana uoga, yani sijui. Mimi nitakwambia ukweli ndugu yangu, Ijumaa Benjamin Mkapa, wanayanga watakuja hata vifua wazi. Yaani wanayanga hii wiki ishakuwa siku yao, ishakuwa sikukuu. Yaani ishakuwa tamasha kubwa ambalo wewe huhitaji kuwaambia watu wavaeje shekhe. Ni sikukuu yao. Watakuja hata vifua wazi Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo clip unayosema shekhe ni propaganda tu, 2 years ago imezungumzwa. Sasa sisi kuna kauoga fulani kameingia wa Yanga watatufunika mahala, yani sielewi. Yani sielewi imekuwaje yani. Lakini tukaangalia tukaona tukawapuuzia tu. Na wana Yanga wanapuuzia tu vitu kama hivyo. Wanapuuzia tu. Sababu clip yenyewe ukiangalia hata sponsor waliokuwa nyuma wakati nazungumza ni sponsor wa miaka hiyo. Sio watu tuliokuwa nao sasa hivi. Hivi propaganda vidogo vidogo tu. Lakini tuwaambie ndugu zanguni, mwaka huu tutawafunika tena. Tutawafunika tena mwaka huu. Na ndio maana tumewasisitiza wana Yanga wanunue tiketi mapema. Unajua unaponunua tiketi mapema unaepushana na kadhia ya kulanguliwa tiketi. Tiketi imetangaza mzunguko ni shilingi 5,000, ukichelewa kununua, yani the more unachelewa kununua unawapa nafasi walanguzi wanunue nyingi alafu wakupige wewe siku ya mechi. Kwa hiyo ujanja ni kununua mapema. Sasa hivi tiketi zipo kwenye mitandao, tiketi zipo kwenye vituo. Yanga tumeintroduce miamvuli Dar es Salaam yote tumeisambaza. Hakuna excuse ya mwana yao kukosa tiketi. Maana tunawaomba, ni siku kubwa, ni sikukuu yetu. Ni sikukuu yetu. Tutakuja tumependeza, tutakuja tutaingia pale na shangwe kubwa kwa ajili ya kuisupport klabu yetu Young Africans. Karibu kiongozi. Thamani zao za kimkataba mnaweza mkapita mkawauliza mmoja baada ya mwingine ambao ni marafiki zenu. Sisi tuna wachezaji wanaolipwa ghali zaidi kwenye ligi hii, kwenye timu yetu. Hivi mnajua kumbakisha Mzize Yanga na akabaki na tabasamu sio jambo jepesi. Ibidi tu iwe ni ishara ya kuwaonyesha thamani za hawa wachezaji. Ule ukuta wa Taifa Stars wa Ibrahim Bacca na Dickson Job, ule ukuta kucheza Yanga consecutive sio jambo jepesi. Thamani ya wachezaji wao ni kubwa. Ukimwangalia Mudathir Yahya thamani yake ni kubwa. Kwa mimi sizungumzii part tu ya Mzize, thamani ya local players kwa Yanga ni kubwa, ni yake ni kubwa. Kwa mimi sizungumzii part tu ya Mzize, thamani ya local players kwa Yanga ni kubwa. Juzi tumemsajili hapa Casemiro kutoka Mlandege, juzi tu hapa Casemiro, juzi, hata Yanga hajafika hata miezi 3. Kanifata juzi ananiambia bwana, sasa tafute mpango wa kutafuta kiwanja hapa aanze ujenzi. Juzi tu hapa vibunda hivyo shehe, hela hizo. Thamani za local players Yanga ziko juu, wote ziko juu. Thamani ya foreign ziko, ule uwiano ambao katikati pale umewafanya players wote wamerelax kwenye timu. Hauwezi kusikia migogoro hata kidogo, kwa sababu kuna uwiano mzuri wa maslahi na thamani zao. Kwa hiyo hilo amelizungumza rais wa club na ndiyo msemaji wa mwisho wa taasisi yetu, na ndiyo liko hivyo. Mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye klabu yetu ni Mtanzania mwenzetu. Nitarajia iwe habari kubwa, muifurahie, muishangilie, ichambuliwe, lakini matokeo yake watu wanaanza kudai huo mkataba wenyewe. Uko wapi ule? Tuuone. Tungesema analipwa mtu fulani wa nje, mngesema sawa, lakini kataja mzawa, mnaanza kudoubt. Hem, tuuone mkataba kwanza. Hii nafikiri kama iko sawa. Nafikiri hiyo mtaangalia namna gani ya kuiweka, lakini niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tununueni tiketi jamani mapema, tuepuke kulanguliwa. Tiketi zinakimbia vizuri. Tukio ni Ijumaa, uwanja ule ukajae na tuje kwenye sikukuu yetu. Vipropaganda vidogo vidogo vya kipuuzi hivi ambavyo wanaweka nguvu ni uoga tu, ni uoga wa watu kuhofia kwamba sisi tutawafunika.
Sisi Ijumaa, narudia kusema hapa, ikibidi kwenda vifua wazi tutakwenda, ikibidi kwenda na kanzu tutakwenda Benjamin Mkapa na kanzu. As long as ni sikukuu ya Yanga, tutakwenda kuiadhimisha sikukuu yetu kwa furaha kubwa. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tumalize tiketi hizi mapema, tuje Benjamin Mkapa kwa nguvu kubwa tukasherekee sikukuu yetu. Asanteni sana.